Mada yetu ya leo jamani inasema utoa sauti nzuri. Jamani, sauti nzuri nadhani mnaielewa kwa wale ambao wanajua mapenzi, wale ambao wanajua thamani ya mapenzi, mapenzi ni kitu gani, nadhani tunaelewana. So siongelee upande mmoja, naongelea upande wa mwanamke na mwanaume pia. Upande wa mwanaume na mwanamke namaanisha kwamba ile sauti nzuri mnapokuwa mnaongea, kuna sauti fulani romantic, sijui kama tunaelewana. Ile sauti ambayo ni nzuri romantic, unapokuwa labda mwenzio kuna kitu kakuuliza unamjibu vizuri, kuna sauti fulani mwanaume basi unaotakiwa uoneshe wanaume wako, yani yes, yani mwanaume unaonekana you are gentleman, unaona eh? Yani so unaonyesha mwanaume unafoka foka sijui au unapayuka payuka, no. Yani mwanaume unatakiwa uongee neno moja, yani ambayo yani hata mwanamke wako anakuwa anasisimka akikusikia, unaona eh? Na mwanamke pia unatakiwa uwe una sauti fulani za utulivu, sauti romantic, yani vitu kama hivyo tu vidogo vidogo ndio vinakuwaga vinamsogeza mtu karibu, unaona eh? Yani kuna vitu baadhi tu vinafanya hata mtu anakuwa anamisi mwanaume wake au mwanamke wake kwa sababu ya zile sauti nzuri, sauti ambazo ni za romantic, yani zinawaweka karibu, sauti fulani. Unajua kuna sauti zenye discipline, yani hata unapokuwa kuna sauti fulani unaongea hata kwenye simu, unajua yani unasema yes hapa au jamani, nyewe hamjasikiaga vitu kama hivyo? Hata hiyo voice tu, yani unajikuta du, mbona yani unatamani da, natamani hata angekuwa boy wangu, aidha labda mwanaume unasema unatamani angekuwa girlfriend wangu. Vitu kama hivyo vipo, hiyo ni sauti tu. Sasa imagine mnaenda mnakutana labda kimwili inakuwaje? Wanaume jamani, kwa wanawake tujitume, yani vitu kama hivyo ni muhimu sana katika mapenzi. Vitu hivyo mkiwa karibu sana, yani jaribu kuonesha kama discipline fulani. Mapenzi msiyafanyie mazoea. Kuna watu wamefanya mapenzi kama mazoea tu, yani kawaida tu, poa poa. Mapenzi hayatakiwi hivyo, unajua ndio maana mnakuwa mnachokana. Lakini mnapokuwa mnaonesha discipline, sauti za unyenyekevu, sauti fulani nzuri, hata mimi mwenyewe napenda, unajua yani nakuwa sikuchoki, yani kiujumla, yani hatuchokani. Lakini sijui wewe ukija umfoka foka, sijui unafanyaje, yani huko kibabe babe. Mapenzi hayahitaji ubabe, unajua mapenzi sio bondia. Hilo tulielewe kwa pande zote, simzungumzii mtu mmoja, kwa upande zote, mwanaume na mwanamke, tuwe tunajituma, yani tuwe tuna confidence fulani, yani tujiongeze. Hebu jamani, tujiongeze. Mapenzi hayahitaji kwenda chuo, sijui unafanyaje, no. Wewe mwenyewe tu unajua mahusiano yako utayaweka vipi yani. Mapenzi ukiyajengea tu mazoea kama poa poa tu, sijui no, yani mimi sioni mapenzi ya hivyo hayanogi, yani tu kiujumla nikwambie tu ukweli. Mimi mwenyewe napenda vitu romantic, yani hakuna mtu ambaye hapendi. Unaona eh? Yani kuna lugha za kuongea, yani sauti fulani za upole, unyenyekevu, mnakuwa mmetulia. Yani una enjoy mwenyewe, yani unajikuta hata hisia tu zimekuja. Unajua zile feelings zinakuja kutokana na maneno mazuri unayomwambia mwenzio. Lakini wewe kama ni wakufoka fokaga tu, mwenzio akija ambaye anayajua mapenzi kuyahandle vizuri, anakutreat vizuri, we hata kama hana hela, yani mimi lazima nitamkubalia kwa sababu napenda. Unajua mapenzi yana raha yake jamani. Mimi sidhani kama kuna mtu anaishi bila kufanya mapenzi. Tutakuwa tunaongopeana. Msiseme labda huyu dada kwani kila siku anaongea ongea mambo ya mapenzi, hamna mada nyingine. Hicho ni kikubwa zaidi. Unajua ndio maana hata unakuta duniani tuko wengi sana. Haya yote ni kwa sababu ya mapenzi. Naomba hilo tulielewe na tulitambue zaidi. Hakuna mpaka sisimizi wanapenda mapenzi. Unaona wanahisia pia. Hawakurupukaga hizo kama ni sisimizi, tunaona vinajiandaa, vinakimbizana kimbizana kwanza hivi zunguke zunguke. Vinajiandaa. Unaona? Yaani mpaka nzi mwenyewe anajua mapenzi jamani. Hebu tujitahidi. Yaani kila kitu ni kubembelezana, sauti nzuri, sauti fulani amazing. Unajua wengine wanasemaga sauti za kumtoa nyoka pangoni. Hivi kwa nini mshaelewaga kwa nini wanasema sauti za kumtoa nyoka pangoni? Sauti ya upole, ya unyenyekevu, sauti nzuri, tabasamu. Sijui niwaambieje. Nadhani mkiwa chumbani mnakuwa mnajielewa kwa wale ambao wanajua vitu romantic jamani. Nikisema neno romantic namaanisha mnaelewa. So msitake niwafafanulie sana ni namna gani. Labda kama unataka nikufafanulie kwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji, ingia hapo kwenye nanileu, kwenye channel yetu hapo, dondosha komenti zako na namba zako, alafu utanicheki kwenye inbox. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe kwenye channel yetu.